Akizaliwa mtoto itapigwa maulidi, akitoka mtoto sijui 60 sijui 40 itapigwa maulidi, akitoka hija itapigwa maulidi, akienda nini itapigwa maulidi. Kile kitakachotokea nini? Nini maana yake maulidi? Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa wala ma ba'd. Kwanza Allah walipe wazungumzaji kila la khairi. Niseme kama alivyosema Imam Shawkani, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau nara nafaqtan la adaat walakin tanfuhu fi ramad. Maneno nilizungumza ni maneno kayima, maneno mazuri yaliyo sawa sawa, akili inakubali, moyo unasikiliza, unasisimka. Tamaduni ya akili huwa inakubali ukweli, hata kama kwa ndimi zako utakuwa unakataa, lakini moyo unasema huu ndio ukweli, japokuwa labda maslahi au mambo fulani unayoyazingatia katika hili yanakufanya usikubali, lakini moyo unakubali. Ni washukuru kwa bayana iliyokuwa nzuri, iliyokuwa fasaha, iliyokuwa kila mwenye akili yenye kujali na kuchekecha mambo inakubali. Na lao ungekuwa jambo hili ni kheri na ni nzuri na la maana, wallahi tusiwatangulia masahaba, tusiwatangulia. Yani kwamba sisi watu wa huku nyuma, umekaa kule benchi lile la mwisho kabisa kule, alafu ione mechi vizuri kuliko huyo aliyekaa hapa mbele, kalipia VVIP eh? Kalipia VVIP pale, mpira unaangukia hapa, anafanya nini? Afu sema kule ameshika, alishikia mbele bwana hapa. Shekha hakushika. Ah, shekha alishika. Mimi nilikuwa wapi? Si nilikuwa kule. Kule nyuma kabisa kule nimeiona. Ah, shekhe tafadhali, mimi ndio mpira umeangukia hapa, nimeuona, nilikuwa hapa. Naona hakushika. Shekhe ameshika, si tumeuona, tulikuwa kule. Hii ndio sasa na madai ya sasa katika dini. Masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwenye VIP hapa. Mechi yote inachezwa miaka 23, wanaiona usiku na mchana. Hawakuona kitu, hawakutambua lolote. Miaka imekatika, karne 100. Wameondoka, wamebaki wachache sana. Kwanza 100 haikuacha mtu katika masahaba. Wamekuja matabiun waliosoma, waliosikiza kwa mabwana, mliona nini? Hatukuona chochote. Wamekuja matabiin, vipi mliona? Hatukuona chochote. Wamekuja atba tabiina, vipi? Hatukuona chochote. Alafu anaibuka mtu, ah, Sheikh hivi. Ah, tafadhalini bwana, ombeni radhi, acheni kufurumia jamani, povu zinaotoka za bure. Wale mabwana wakubwa hawakuona chochote, hawakuna chochote. Na ukitaka kujua hawakuona Sheikh, maana fiqh ndio imetubebea mambo ya ibadati. Na kama wanasema wao ni dini na ni ibada, kitabu cha imamu yoyote mpaka wa sasa, kianzia tahara mpaka mirathi, hakuna mlango wa maulidi wala wa khitma. Labda wenzetu wanawezekana mmeshaona, maana elimu ni pana. Sheikh ipo, mimi sijawahi kusikia wala kuona, inawezekana macho yangu madogo, sijasoma sana, lakini na anzia mwanzo, maka ibada zote sisi tunazitoa kwenye milango ya fiqh. Ziliendeshwaje, utaratibu wake ukoje, namna gani, arkani zake, sunna zake, mustahabati zake, zile nawakidhu zake zote toka tahara mpaka kule mirathi. Hamna mlango wa khitma Eti babu al-khitma, mlango wa khitma, hamna. Babu maulidun nabii sallallahu alaihi wasallam, hamna. Sasa hao watunzi, waandishi, mashekhe, maaima, ina maana hili jambo hawalijui. Ndio maana pale kwenye maulidi hakuna nguzo, hakuna sunna, hakuna mustahabati, hakuna mandu, hakuna. Eti ruknul maulid nini? Mchele. Hata nadhani mchele. Eti ikikosekana dufu maulidi inapigwa, haitimii. Inawezekana ukapiga dhikri kitu apiga kitu kipya, ngoma ikafanya nini? So wamehitilafiana bwana katika hilo. Mwingine anasema ndende ndio haifai. Mwingine hii imo. Kwa wamehitilafiana katika hii midundo, hii michapuo, mingine ya kifua, mingine ya nini. Lakini mimi nadhani ukikosekana mchele, hapana, imekufa. Rukunu imekufanya nini? Rukunu imekufa. Na hata kule kwenye hitima ukikosekana mchele pia na yenyewe hitima imeingia dosari. Allahumma awsil thawabu ma qara'nahu min al-Qur'an wa ma halalnahu min at-tahlil wa ma kabbarnahu min at-takbir wa ma sallaynahu min as-salati wa taslim hadiyatan nazilatan ila al-mar. Wanatoa zawadi vitu vyote, mchele hauendi. Panga pale Qur'ani, takbiran, tahlilin, salatu ala nabii, zote zinatolewa zawadi. Mchele unabaki. Hauingizwi pale kwenye ile orodha ile. Sheikh, unaweza kuwa unakumbuka labda wanadumbukiza Sheikh. Mimi sijawahi kusikia. Mimi nasikia wanataja pale Qur'ani wanatoa zawadi, salatu ala nabii, tahlili zinatolewa zawadi, takbira zote zinatolewa tena, hadiyatun nazila, tunatoa kifua wa vyeupe ila almarhum khasatan, lakini mchele haumo. Mchele hautolewi, ndio rukunu, huwezi kutolewa, haumo, hautolewi. Sasa nadhani mchele inawezekana ndio tatizo. Inawezekana mchele ndio nini? Ndio shida, ndio shida. Kama mchele ukikosekana, basi hii maulidi au hii hitima imekufa, imepoteza ile heshima yake, imepoteza ule uzito wake, itabaki tu kwamba basi sasa ndio hivyo hivyo bwana. Lakini sio kama inawezekana ikakosa kweli mchele. Ile siku ya kwanza tutakula maandazi, siku ya pili tutakula, lakini ile tunakamilishia siku ya tatu, hapana, lazima kitu kiwepo. Rukunu lazima ifanye nini? Alafu jambo lingine la pili, ukiangalia nadharia ya hawa watu wa bid'a, angalia ilivyo leo. Qur'ani sio ahamu kwao, sio kitabu kikubwa wala chenye thamani, itakuwa ni maneno tu. Akizaliwa mtoto itapigwa maulidi, akitoka mtoto sijui 60 sijui 40 itapigwa maulidi, akitoka hija itapigwa maulidi, akienda nini itapigwa maulidi. Kile kitakachotokea nini? Nini maana yake maulidi? Ni kitabu kitukufu chenye heshima, chenye thamani. Kwa nini kitangulizwe na kipewe kipaumbele kwenye kila shughuli kuliko nini? Na hata kwenye kusema maulidi yenyewe kama itasoma Qur'ani ni ile ya kufanya nini? Ya dakika mbili tu imekwisha. Afu itaanza milango sasa kufunguliwa. Hata ya peponi ni midogo. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, iko 18 milango. Tena abtadi'ul imla bismi dhati al-aliya sallallahu alayhi. Abtadi'ul imla, mwandishi anasema naanza kuandika Bismi dhati al-aliyya, kwa jina la Allah aliye mwenye dhati ya juu yenye heshima kubwa. Allahumma salli wa sallim. Hebu munasaba uko wapi? Huyu bwana anamuomba Mwenyezi Mungu, anataka kuandika labda hizi beti zake za shairi Mwenyezi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, huku anaswaliwa Mtume. Mustadran fa idha mustadran ala albarakati fa idha ma ana lahu wa aula, tumezisoma akiomba baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli wa sallim. Huyu bwana maandishi yake haya ni anaomba dua hapa, lakini mbona kule panaswaliwa Mtume badala ya kuitikia amina? Wabadu faqulu huwa Muhammad bin Abdullah, walo baada ya hapa makafiri watupu. Allahumma salli wa sallim ala Ibn Nadhir ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas wa huwa awwalu man ahada al-buda ila rihab al-haramiyya sallallahu alaihi. Eba Mudrikata, Iliya ibn Nadhir ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas, hawa wote ni makafiri watupu. Kule mlango wa tatu, wanataqat kullu dabatan bifisahi al-ansuni al-arabiyya, siku alikozaliwa Mtume, nataqat kullu dabatin, walitamka kila mnyama tena wa baharini na nchi kavu, bifisahi al-ansuni al-arabiyya, kwa lugha fasaha ya Kiarabu, kwamba kazaliwa nani? Ng'ombe, nani, machewa, manyangumi, madolphin, manani, yani sema Kiarabu kwa fasaha kabisa. Ah bwana, mambo gani haya tukudanganyana kiasi hichi eh? Tumswalie Mtume. Eh bwana, ng'ombe alizungumza siku ile, nani, mbuzi, nani, wote walizungumza kwa lugha ya Kiarabu tena fasaha. Tumswalie Mtume. Sheikh, hivi hichi kinachozungumzwa wewe unakielewa au mchele tunasikia unanukia, basi wewe lazima ufanye nini? Morali imepanda. Jamaa, mnisamehe jamaa. Mimi kazi yangu ni kuweka kachumbari tu. Wakati ule tukiwa tuko makadiria zile zamani zile, tulikuwa tunasema tukienda kule kwa mzee nani kwenye ziara tunapima. Yaani tunapima ile masufuria kwamba kuna hapa hapa. Tunasema bwana vipi? Yaani kwamba kuna yale makubwa ya hapa na yale yapimwa ukubwa nini mzee sufuria kwamba ni yale kwa usio na shaka yapo yale ya hapa mpaka wapi au ya hapa mpaka, maanake bila kuwepo haya shughuli haipo, mambo yameharibika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hidayah wazee wangu. Kuiona haki ni kazi rahisi, lakini kuikubali au kuisapoti ni kazi ngumu, mpaka upate taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Usidhani kwamba hata hao wakina Firauni, wakina Abu Jahali, wakina Abu Lahabi kwamba hawakutambua haki, eti mitume hawakuja na haki. Hata walikubali, waliiona haki kabisa. Hii inazungumza na mtoto ni haki, hii inazungumza na kwa miujiza hii anaionyesha hii ni haki. Lakini sasa itakuwaje? Tunaangalia maslahi. Haiwezekani bwana. Ewa Sheikh, tutusamehe, lakini sisi hatukubali. Lazima maulidi iendelezwe, lazima bid'a ifanye nini? Na ndio maana hazipigwi vita bid'a zingine zozote, mbaki bid'a ngapi? Mbili tu, bid'a ya maulidi Na bid'a yani bid'a ya khitma, sababu hapa kuna kidogo kuna masalihi mapana, hatuwezi kueleza kwa urefu, lakini maslahi yapo mapana zaidi. Maslahi binafsi shakhsia, kama alivyozungumza al-akh Maulidi hapa kwamba yapo maslahi shakhsia, lakini kuna maslahi mapana zaidi ambayo yanamgusa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo haitetei maulidi kwa maana ya maulidi. Niliona katraki kamoja hivi, shekhe mmoja wa Kimisri anauliza, anasema hata mtume angetukataza maulidi sisi tungefanya tu. Nadhani kama kwenye simu kama nikatafuta ninako. Anasema hata mtume mwenyewe angesema msifanye, mtu angesema hapana ya Rasulullah, tutafanya. Hebu sikia suul adab. Hebu sikiza hii. Yani kwa nini, kwa maslahi gani, kwa mazuri gani, kwa wema gani, kwa adabu gani, yani wewe umkatale mtume kitu amekataza? Sheikh, itabidi tukuweke faragha utueleze. Kutoka kuna kitu kikubwa zaidi kwako chenye maslahi kuliko hata huyo mtume. Kumpinga mtume ni kufuru, ni ainat, unatoka katika dini. Afu kwa ajili eti unataka kumsifu yeye umpinge. Sheikh, weka nini zile ziwe nyingi kidogo zile questions, kwamba itakuwa kuna kitu kingine kiko nyuma hapa, ima itakuwa ni inadi ya kufuru ambayo imefichwa nyuma yani ya mgongo na sio hayo unayoyataka. Kwa hiyo mimi nilipenda tu kuunga mkono maneno haya kwamba ni maneno yangefaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu na Waislamu wayapokee kwamba ni maneno bora yenye kuonyesha mustakbali wapi tunakwenda. Tuachane na mazoea. Inna wajadna abaana, tumewakuta wazee wetu, si dini. Yani maneno kwenye Qur'ani yamenukuliwa ni maneno ya makafiri, ndio walikuwa wakisema tumewakuta wa baba zetu, tumekuta wazee wetu, tumekuta kabila zetu, tumekuta. Haya ni maneno ya zungumzo na Muislamu. Muislamu hana cha tumekuta, labda tumekuta katika Qur'an, tumekuta katika Sunna, tumekuta katika basi. Lakini hii dini sio wazee wetu. Hii dini alikuja nayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho amekifahamisha kuwa ndio dini, ndio dini, na kinyume chake sio ni kipambo kitakavyopambwa, kipigiwe kelele kitakavyopigiwa kelele, kitengenezewe sampuli mbalimbali. Na ndio ukiangalia maulidi zimekuwa kama vile taarabu. Taarabu zamani ilikuwa ni kuimba tu kelele kelele mashairi, lakini wanasema modern. Sasa kuna maulidi za modern za kupiga kifua, sijui za kufanya chekecha, sijui imekuwa design zinafanya nini? Swala imebaki vile vile raka 4. Subuhi hata kama na mapafu kiasi gani utaongeza kisomo tu, rakaa ziongezeke. Lakini maulidi zimekuwa kila siku zinatengenezwa design mpya kila siku. Wakati sisi tunakuwa hizo firimbi hizo unazisikia ilikuwa hamna. Ilikuwa, lakini leo sasa firimbi zimeshavuka, kuna nini? Pigwa kinanda tu. Basi kesho kutwa italeta kila ulimwengu na teknolojia unavyokwenda, na ngoma inafanya nini? Ngoma inabadilika, inakuwa modern. Tusikia nyingine itakuwa siku ya kurap. Tusikia maulidi ya kufanya nini? Ya marapa hawa wataanza kuzirap maulidi. Utashangaa. Ndiko tunakokwenda, kwa sababu si kitu hakina anwani, hakina adresi, hakina utaratibu, hakina maelekezo. Sasa utamkatalia nini? Nilisikia masheikh wa BAKWATA pale walikataa ile maulidi ilikuwa inapigwa Dar es Salaam, ile zile kaswida. Haiwezekani. Kwa mlango gani? Haiwezekani kwa mlango gani? Iwezekane maulidi afu sampuli zikiongezeshwa, zikiboreshwa zifanye nini? Zikataliwe? Haiwezekani. Mlango ulishafungua, acha ufanye nini? Uboreshwe. Ndio maana wenzetu walikuta hivi vitu havipo wakafunga mlango. Kifu haithu waqafa an-nas, ishia pale watu walipofanya nini? Walipoishia. Masahaba waliishia wapi? Na wewe ishia. Unataka kuwashinda ucha Mungu? Unataka kumshinda huyo mtume hiyo dini kuijua sasa? Kwa hiyo tutosheke na haya waliozungumza mashekhe, ni maneno mafupi lakini makubwa yenye maana, yenye kutuangazia wapi tunatakiwa tuipate dini yetu, na dini yetu imejengwa katika misingi gani.
Ulazimike na mambo gani uliobaki kwa katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.